Unanufaika kwa kutembelea V8 au unanufaika kwa mishahara mikubwa au unanufaika kwa kupata kazi. Inakuwaje unakuwa na roho ya kiuaji kiasi hicho kusema hii ndiyo dawa ya kisayansi wakati ina madhara milioni katika mwili wa mwanadamu? Mbaya zaidi, anakula maisha yake yote. Unapata kushangazwa na watu wa namna hii. Na mtu anaweza akawa ni Mdigo mwenzako, anaweza akawa Msambaa mwenzako, kwako wewe haikupi tabu kwa sababu wewe sio unaokula kitu cha namna hiyo. Ni vizuri tukajenga tabia ya utu, tukarudi kwenye siasa za Mwalimu, kumwita mwenzako ndugu, sio mheshimiwa. Nafikiri alikuwa anajenga uhasilia wa Uafrika vizuri. Unapomwambia mwenzako mheshimiwa, na ndio maana wanakuwa na viburi, wanaongeaongea vitu vya hovyo kutokana na nafasi walizokuwa nazo, kutokana na kuitwa majina ya kitukufu, kutokana na nafasi walizokuwa nazo. Ndio maana wanafanya mambo mengi ya hovyo sana. Ukiwasikiliza unabana pua, unamsikiliza msomi wa taifa lako, unaona aibu wewe unaomsikiliza kutokana na yale anayoyaongea. Ni kwa sababu ya kujiona yeye amesoma kuliko wengine, ana mamlaka kuliko wengine. Leo kijana wa miaka 24 kama siangemjua Msigwa na kama angekuwa hana simu ya kiganjani yenye uwezo wa kuingia YouTube akakutana na T.R.Msigwa, kawasikiliza wengi, kapita kwenye changamoto nyingi, lakini bila kukutana na Msigwa mwili ulikuwa mweusi kama mkaa, mwili unatoa maji mwili wote. Na hili ndio maana jana nikaeleza namna gani mimea ina faida kubwa katika mwili wa mwanadamu. Ni propaganda ya kimagharibi iliwafanya Waafrika watupe asili yao, kama kile kisa alichokisema Mwalimu Nyerere wakati anatoa mfano wa mtu mwenye dhahabu, mwenye almasi na mtu mwenye aliyochonga chupa ya kama mfano wa almasi. Anaweza kaja mtu na kipande kizuri cha almasi akakula hai, akakuomba almasi yako akakupa ya kwake, na wewe unakimbia unashangilia kama zuzu. Ninachokiona Waafrika wanashangilia madawa ya kimagharibi kama mazuzu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo wenzetu wa kimagharibi walitumia fursa hiyo kuifanya Afrika kuwa bado wanaendelea kutumia mali asili zao kuwanufaisha wao kwa kutumia mlango mwingine. Ndio maana ukisoma kitabu Kwa Heri Uhuru, Kwa Heri Ukoloni, ukiyatizama yanayojiri katika mataifa mengi ya Afrika unaweza ukakubaliana nami kuwa bado